Habari yako, ni Dr. Temu hapa, karibu Afya Mtandaoni. Wewe ni mwanamke ambaye bado unaona siku zako za mwezi, yani una menstruate, unaona period zako. Period zako zikoje? Mtiririko wake unaenda sawia au haueleweki? Maanake unapitisha mwezi au hauelewi kama umepata period, maanake damu inatoka kiduchu sana au damu inatoka nyingi sana na inaambatana mabonge bonge, au unapata maumivu makali sana wakati wa period mpaka unabidi uwe kwenye dawa, na hasa ya maumivu yalikuja baadaye, yaani maanake baada ya kuvunja ungo ndio ulianza kupata haya maumivu. Kabla ya hapo ulikuwa una maumivu. Au wewe nimesema period zinaingiliana ndani katikati ya mwezi, unaona period mara mbili, hata hujui sasa hii ni period ni kitu gani. Au wewe ukimaliza period yako unaanza kupata mabadiliko ya ngozi kama vipelepele, mapunye baada ya kumaliza period, ama unatoka uchafu mweupe mweupe kama maziwa baada ya kumaliza period, au inaambatana pata inata na maumivu ukienda kukojoa. Nikupe pole. Sasa leo ningependa nikuelimishe kuhusu hili swala, lakini ningependa nianze kwanza kwa kushirikisha fiziolojia kidogo, uelewa wa mambo ya hedhi na mzunguko wa hedhi kabla tujaenda kwenye mambo ya magonjwa. Sasa hedhi ni mabadiliko yanayotokea kila mwezi kwa mwanamke yanayoletwa na mabadiliko ya kihomoni. Mwanamke anapotoka tumboni mwa mama yake anazaliwa na mayai yako kwenye ovaries, lakini yako kwenye hali ya mgando. Anapofikia umri wa kupevuka, kuna homoni ambazo zinachochea maendeleo na makuzi ya haya mayai ambayo kwenye ovary. Sasa haya mabadiliko yanayotokea sasa ndani ya ovary tunaita ovarian cycle, na mabadiliko yanayotokea kwenye ukuta wa mji wa mimba ambayo tunaita endometrial cycle yanasababisha sasa mwisho wa mwezi kupata yai moja lililopevuka. Na haya mabadiliko kwenye ukuta wa mji wa mimba yanaandaa mazingira ya kwamba ili yai linalopevuka litapokutana na mbegu ya kiume na fertilization ikatokea, basi liweze kutunga ujauzito na mtoto aweze kukua mpaka kufikia kuzaliwa. Nani unanipata? Sasa usipotunga ule ujauzito, basi ule ukuta wa mji wa mimba unaporomoka kama damu kwa sababu ya mabadiliko ya kihomoni yanayosababisha ule hiyo kutokea. Na nani hapo unanipata? Sasa mzunguko wa hedhi ni nini? Ndio swali la kujiuliza. Mzunguko wa hedhi ni tunaanza, tunaufahamuje? Tunaanza ile siku ya kwanza ya wewe kujua kuona damu yako, labda umeanza kuona damu leo. Okay? Umeanza kuona damu leo ndio siku ya kwanza. Hii ni siku ya kwanza, first day. Unaanza kubleed. Kwa hiyo tunahesabu mpaka mzunguko mwingine tena, siku ya kwanza ya mzunguko mwingine. Hii siku ya mwisho. Hii siku ya mwisho sasa, hii siku ya mwisho. Yaani maana yake siku moja kabla hii hapa, hii siku moja kabla ya hiyo, kurudi huku nyuma, huu ndio mzunguko wako, huu ndio mzunguko. Kwa hiyo mtu akikuuliza mzunguko wako ni siku ngapi, utakuwa umehesabu hizi siku hapa, utahesabu mizunguko mitatu mpaka sita. Mizunguko mitatu mpaka sita, maana yake miezi mitatu mpaka miezi sita. So unaihesabu, ukishaihesabu unapata labda mzunguko wa kwanza ulikuwa ni siku 30, mzunguko mwingine ulikuwa ni siku 28, na mzunguko mwingine ulikuwa ni siku 32. Kwa maana yake inabadilika, huwa haiko constant. Kuna watu wanadhani iko constant, inabidi iwe tarehe, siku zangu ni tarehe 28. Nashangaa mwezi huu 28 imefika sijaona siku zangu. Nitakuwa naumwa au siumwi? Mabadiliko yanatokea kwa sababu ya hali ya hewa, vyakula, magonjwa, mambo mengi yanasababisha mzunguko kubadilika, homoni zimepanda zimeshuka. So tunagawanya kwa wastani ndio tunapata mzunguko wetu. Huu ndio tunaita sasa mzunguko. Sasa ili uweze kufanya hivi, inapaswa uwe na kijitabu cha kalenda ufuatilie. Unanipata? Kwa sababu mtu akikuuliza, maana mwezi uliopita uliona siku yako, siku ya kwanza ilikuwa nini? Hujui, ukumbuki. Sasa miezi mitatu nyuma unaweza kukumbuka? Huwezi. Kama hujui basi anza kuhesabu leo. Fuatilia miezi yako mitatu kwa kuandika. Andika hizi tarehe za siku za mwezi mzima, huu mwezi, afu ukianza kuona period unaweka shade nyekundu. Unazungusha ile siku unaweka shade nyekundu. Maana hizo ni siku ambazo uliona damu. Labda unakaa siku tatu unazishade hizo. Alafu unaenda unahesabu mpaka tena utakuona mzunguko mwingine kule siku ya kwanza. So unarudi nyuma hiyo siku ya mwisho. Ukihesabu hapa mzunguko jumlisha miezi mitatu, pata kujua mzunguko wako. Sasa huwa kuna mzunguko mfupi Aina ya mizunguko sasa. Kuna mzunguko mfupi wa siku 21, kuna watu wana mzunguko wa 21 na kuna mzunguko mrefu wa siku 45. So mzunguko unavyozidi kuwa mrefu unaambatana na uwezekano wa kutoshika ujauzito, hasa kama na mzunguko wako ni mrefu wa kuanzia siku 35 kwenda mbele, kuna riski kwamba kupata ujauzito inaweza kuwa changamoto kwako. Okay? Lakini kwa wastani vitabu vingi na maelezo mengi tunapokuwa tunayatoa wanaongelea mzunguko wa siku 28, unabidi uchukue tahadhari. Lakini sio watu wote wana mzunguko wa siku 28. Kwa watu wengine wanatumia ile mifano kukalkulate mzunguko yao ama kukalkulate yai lao linapevuka lini. Nadhani swali linalofuata hapo nitaulizwa yai linapevuka lini? Ehe. Kwa hiyo tunajueje? Kawaida yai linapevuka kati siku 12 au siku 14 kabla ya mzunguko mwingine. Siku 12, labda tuseme katikati hapa, kabla ya mzunguko mwingine. Kawaida tunachukua siku 14. Okay? Kwa hiyo sasa hapa tumepata wastani, tujumlishe 30 ongeza 28, hii ni 58, ongeza 32, hii ni 0 8 9, gawanya kwa 3. Kwa hiyo mzunguko wake huyu ni siku 30. Mzunguko wake ni wa siku 30, ni wastani. Okay? So tunajuaje yai kupevuka sasa? Yai lake linapevuka lini? Kwa hiyo tunachukua 30 toa 14, kwa hiyo ni siku ya 16. Siku ya 16 kutokea siku ya kwanza. Kwa hiyo tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yai linapevuka hapa siku ya 16. Kwa hiyo wewe kama mzunguko wako ni siku 28, toa 14. Kama mzunguko wako ni siku 32, toa 14, pata jibu. Sasa hapa ni siku ya 14, siku ya 14. Hapa 32 toa 14, utapata mzunguko wako ni yai yako inapevuka lini? Sasa yai linapovuka na dalili gani? Mara nyingi wanaongea literature kwamba huwa kuna joto la mwili linapanda. Hapo sasa ni mpaka upime, ni ngumu kujua, inapanda kidogo. Ehe, ute ule unabadilika, unakuwa mwepesi, watery, unakuwa clear, uko clear, unaonekana kama maji. Okay? Sasa haya mabadiliko ya nini ya mucus secretion. Hii mucus inatoka wapi? Inatoka kwenye mlango wa mji wa kwenye cervix, ni cervical secretions. Hii inaweza kuwa ngumu kujua kwa sababu gani? Kama wewe una matatizo kwenye njia ama maambukizo kwenye njia ya kizazi, unatoaga maute na nini na nini, ni ngumu kujua hapo. Okay? Sasa unajueje kama wewe ovulate? Kama wewe mzunguko wako ni wa muda mrefu zaidi ya siku 35, risk kwamba wewe ovulate. Au mzunguko wako unapitisha, tunaita anovulatory cycles, unapitisha zile mwezi hauoni period, mwezi hauoni period, na zinakuwa nyingi sana. Okay, inawezekana yai halipevuki mwaka huo, yai halipevuka. Umenipata? Au unaona mara mbili mbili ndani ya mwezi mmoja, inawezekana yai halikupevuka, yani irregular cycles. Okay, nadhani hapo unanifuata. Sasa wengine watauliza sasa, ehe, hapa nimeshajibu swali la siku gani ya kupata mtoto, ni siku ya ovulation. Sasa siku hatarishi ni siku zipi? Hapa tunajibu hili swali kwa kujua kwamba yai linakaa muda gani linapotoka. Yai linakaa masaa 24. Mbegu za kiume zinakaa muda gani tangia zimtoke mwanaume zikuingie wewe mwanamke? Zinakaa siku 4 mpaka 6, wengi wanaongea siku 5. Kwa maana yake wewe ukishiriki tendo leo na yai lako linaenda kupevuka, umepiga mahesabu siku 5 kabla yai kupevuka, una uwezekano wa kushika mimba. Kwa hiyo siku nzuri ya kushika mimba ni masaa 24 ndani ya yai kupevuka. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kushiriki tendo kabla, maana yake siku 3 kabla, siku 5 kabla unaanza kushiriki tendo. Kwa hiyo unaongeza uwezekano kupata ujauzito baada ya yai kupevuka. Chances ni ndogo, ingawa kwenye maelezo huwa unaona pale wanaongea kwamba wakichora siku hatarishi wanaongea hivi, siku hatarishi. Nifute hapa niongee kuhusu siku hatarishi. Wanaongea siku hatarishi, utaona wamechora kwamba labda hii ndio siku yako ya siku ya 14 kwa mfano wa mzunguko wa siku 28. Wameongea hapa ndio siku yenyewe. Then wanaweka siku mbili huku, labda siku ya 13 na siku ya 12 na siku ya 13, na huku wanaweka siku ya 15 na siku ya 16. Kwa sababu mabadiliko yanatokea, sio lazima iwe constant kwamba itakuwa siku ya 14. Kwa lazima uweke siku Kabla. Na nimesema mbegu za kiume zinakaa siku 5. Kwa hiyo ndio maana kwa ajili ya kuepuka riski ndio maana wanaweka wengine mpaka wanaweka siku 3 kabla, sababu yai, mbegu za kiume zinakaa siku 5. Kwa hiyo yai likitoka, lisipotoka hapa likatoka hapa, imekula kwako, imeshapiga ujauzito. Itoka hapa, kwa sababu mbegu zinakaa siku 5. Hesabu hapa 1 2 3 4 5. Umenipata hapo? Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani hapo nimejibu maswali yako. Sasa na kama una maswali na unaangalia video kwenye YouTube, subscribe kwenye channel yangu, comment hapo kwenye channel yangu kama una maswali ama umeelewa vipi. Kama ni maswali unaweza kunitumia message WhatsApp kwa ajili ya maswali. Lakini kama una matatizo ya kiafya unahitaji matibabu, usitegemee kwa kutuma message tu kwamba na dalili hizi na hizi napata maumivu, kwa dawa ni nini? Hapana, huo sio utaratibu. Utaratibu ni kwamba uchague either uende hospitali au kama ungependa kuhudumiwa na mimi, fuata utaratibu wa kufanya booking. Booking maana yake utalipia shilingi 11,000, then tuongee muda kuanzia saa 11 jioni mwisho saa 3 kamili usiku. Usinipigie muda mwingine tofauti na hapo. Mpaka saa mwingine, naamini umejifunza. Ni Dr. Temu. Asante sana.